Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Victoria. Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka. Ile haikuwa ni kweli, kwa hiyo naomba nikiri. Pia napenda kuomba radhi kwa Watanzania wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niweze kusamehewa kwa sababu pia nilitumia maneno ambayo hayapo kimaadili kwa jamii na kitanzania pia. Naomba radhi sana kwa sababu niliyoyaongea hayana ukweli wowote, wala mimi sifanyi mapenzi na nyoka. Nilifanya vile nikiamini ni sanaa, lakini kumbe naenda kupotosha watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna waliokaliwa na dini. Kwa hiyo ningeomba radhi, nisamehe sana Watanzania.
Wewe pamoja na wote ambao wanatengeneza maudhui wanayapakia kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wao wana vipaji sana, bila kuzingatia kwamba kile ni chakula umewapelekea watu wakione, wakisikilize. Watu wa makundi mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, na heshima zao. Mnatuharibia jamii. Mwingine anaimba wimbo huu wa hovyo kabisa, anajua kabisa ni wa hovyo. Tunatengeneza jamii ya hovyo. Mwingine anaongea mambo ya hovyo, anaigiza mambo ya hovyo, hana kibali cha kuigiza.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Victoria. Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka. Ile haikuwa ni kweli, kwa hiyo naomba nikiri. Pia napenda kuomba radhi kwa Watanzania wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niweze kusamehewa kwa sababu pia nilitumia maneno ambayo hayapo kimaadili kwa jamii na kitanzania pia. Naomba radhi sana kwa sababu niliyoyaongea hayana ukweli wowote, wala mimi sifanyi mapenzi na nyoka. Nilifanya vile nikiamini ni sanaa, lakini kumbe naenda kupotosha watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna waliokaliwa na dini. Kwa hiyo ningeomba radhi, nisamehe sana Watanzania.
Wewe pamoja na wote ambao wanatengeneza maudhui wanayapakia kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wao wana vipaji sana, bila kuzingatia kwamba kile ni chakula umewapelekea watu wakione, wakisikilize. Watu wa makundi mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, na heshima zao. Mnatuharibia jamii. Mwingine anaimba wimbo huu wa hovyo kabisa, anajua kabisa ni wa hovyo. Tunatengeneza jamii ya hovyo. Mwingine anaongea mambo ya hovyo, anaigiza mambo ya hovyo, hana kibali cha kuigiza.